Jamii za wakulima na wafugaji wanaoishi Kiteto wametaja kuathirika kwa kiwango kikubwa na kuvu, ambapo jumla watu 12 wamepoteza maisha. EATV tumezungumza na baadhi yao.
Sumu kuvu imeathiri sana wafugaji kwa sababu kwanza hawaelewi. Kwa hiyo inapoingia kwenye zao la mahindi wenyewe wanavuna hivyo hivyo na kupukuchua na kwenda kusaga.
Mazao kama mahindi au karanga utakuta yamekuwa na rangi ya kijivu, lakini kwa sababu pia ya soko kwamba mahindi yamekuwa na bei kubwa, inasababisha watu kwamba wakusanye bila kutaka kufanya upembuzi na kuyakusanya yote pamoja. Sasa matokeo yake huleta madhara kwa walaji.
Mbali na tatizo hilo la sumu kuvu, tatizo lingine limetajwa na ambalo ni tishio kwa wananchi wa Kiteto. Na hapa afisa kilimo mstaafu Elizabeth Mngure anaeleza.
Mwaka ulipojitokeza, ukienda pale shambani, ukitembea kwenye mashamba mengi, kuna kitu ambacho unakikuta shambani ambacho kinaitwa ubwiri mweusi. Nilipojifunza na nilipokutana nayo kazini, tulikuwa tunaendelea kueleza wakulima kwamba kitu cha namna hiyo kikikuta shambani ni kitu kibaya sana, kinaweza kuleta njaa.
Katika kukabiliana na tatizo la kuvu ambalo chanzo chake ni kuvunwa kwa mazao aina ya nafaka kabla hajakauka vizuri na kuyaweka chini kisha kupata kuvu hiyo, serikali imekuja na mkakati wa kujenga ghala kubwa la zaidi ya shilingi bilioni 1.
Na kwa wilaya hii ya Kiteto takriban watu 12 walishapoteza maisha katika vipindi tofauti kuanzia miaka ya 2014 15 mpaka kufikia 2019 20.
Mbunge wa jimbo la Kiteto Edward Ole Kaita amepongeza serikali ya awamu ya sita kwa ujenzi huo na kutoa wito kwa wananchi, huku diwani wa kata ya Engusero akieleza hali ilivyokuwa awali.
Nimefarijika kwamba jengo sasa liko vizuri na wamenifahamisha hapa kwamba baada ya siku 30, hata nimeongea na mkurugenzi wa anayehusika na maghala hapa hapa akaniambia natuma kesho timu. Kwa hiyo kweli nafarijika kwamba imebaki karibu siku 30 hivi. Na mantiki ya hii ni kwamba wananchi wanapovuna, kwa sababu hakuna sehemu ya kuhifadhi mahindi, ile post harvest loss, baada ya wao kuvuna, mahindi mengi yanapotea kwa sababu au yanaharibika kwa sababu ya sumu kuvu.
Mchakato wa ujenzi wa ghala ulianza mwaka 2017, lakini ujenzi kamili na mradi kuanza kujengwa umeanza mwaka 2021 mwezi wa 8.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.